Wamasai ni moja kati ya makabila zaidi ya 120 yaliyopo Tanzania, likitajwa kuwa kabila ambalo limekuwa imara katika kulinda mila na tamaduni zake ikiwemo vyakula na mavazi, jambo ambalo limekuwa kivutio kwa watu wengi ndani na nje ya nchi.
Tamasha hili la leo la jioni ni muhimu sana kwa sababu ni kama mwanzo wa tamasha letu kubwa litakalofanyika tarehe 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 9. Na lengo lake kuu ni kusaidia nguvu na jitihada inayofanywa na serikali, kwa sababu wakati wa ile Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu alikuja kuzindua Arusha, na tulikuwa pamoja, na lengo ilikuwa ni kuongeza idadi ya watalii ambao watakuja nchini. Sasa na sisi tukasema ni vizuri sasa tuanze kwa kuongeza matangazo na kuhamasisha watu ili waweze kushiriki katika kuanzisha tamaduni ya utalii, cultural tourism, ambayo watalii itawavuta sana kabla hawajaenda kwenye mbuga za wanyama, basi waweze kuona, kukutana na watu, na katika kukutana na watu watapata tamaduni mbalimbali watapata burudani, watalii wakija, hoteli zitapata watapata wateja, na watu wengine watafanya biashara mbalimbali, wanaofanya biashara mboga, kwa sababu walaji watakuwepo.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja ameagiza taasisi za kiserikali zinazoshughulikia masuala ya utalii kuwa na matamasha ya kiutamaduni ili kuweza kuvutia watalii kutoka ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuisaidia serikali kufikia malengo yake ya watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Naibu Waziri Masanja ametoa kauli hiyo wakati akihutubia katika hafla ya kuelekea tamasha la Maasai Festival lenye lengo la kuwakutanisha wadau wa utalii kutoka ndani na nje ya Tanzania kuja kutazama utamaduni wa Kimaasai na makabila mengine.
Tanzania pamoja na kujaliwa kuwa na maliasili nyingi na vivutio vingi vya kipekee tulivyo navyo, imejaliwa pia kuwa na urithi mkubwa wa utamaduni wa zaidi ya makabila 120. Moja ya kabila lililojitokeza kuubeba urithi huu wa utamaduni kwa muda mrefu, pamoja na changamoto nyingi za mfumo wa kimaisha, lakini bado tunatambua kabila hili limeubeba urithi wa utamaduni ambalo ni Maasai. Tuwapongeze sana. Tuwapongeze sana Tobiko Masai, Tobiko. Naomba matamasha mengine kama haya ambayo tunatarajia kuyafanya tarehe 8 mpaka 10 yafanyike katika maeneo mengine yaliyopo katika mikoa mbalimbali, na lengo ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kutangaza utalii wetu tulionao na vivutio vilivyopo, lakini kuutangaza utamaduni wa Mtanzania. Mkakati wa serikali wa miaka 5 kuanzia 2020-2025 ni kufikisha wageni takribani milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Na wageni hawa tunatarajia wataenda kuchangia uchumi wa nchi na kubadilisha maisha ya Mtanzania na kuinua uchumi na kipato cha mtu mmoja mmoja na kwa taifa kwa ujumla.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa aliotuonesha sisi wadau wa utalii. Nikiwa kama muasisi, nimeunda tamasha hili kwa ajili ya kuhamasisha wageni kuja kufanya utalii wa kiutamaduni. Tumekuwa tukitangaza utalii wa kwenda mbugani, utalii wa kwenda kwenye beach, lakini tunasahau utalii wa kiutamaduni. Tuna makabila 120, lakini Wamasai wamekuwa ni kabila pekee ambao limekuwa likitangaza nchi na likimtangaza Mtanzania. Hivyo basi tamasha hili linaenda kufungua milango ya makabila yote. Linaitwa Maasai Festival kwa sababu tumetumia kama entry point, lakini end of the day kuna festival ambayo itakayofanyika tarehe 8, 9, 10, Tumehusisha makabila yote, tutakuwa tuna makabila mbalimbali kwenye festival yetu ambayo itafanyika mwezi wa 9. Kwa hiyo lengo langu kuu la kufanya fashion night hii ni kuweza kujivunia mavazi yetu. Serikali imekuwa ikihamasisha kutafuta vazi la taifa, lakini vazi hilo la taifa ni kwa ajili ya kumtangaza Mtanzania. Hivyo Wamasai ni moja kati ya vazi ambalo mtu ukivaa ukiwa umesafiri unaonekana unatokea Tanzania. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania, wafanyabiashara wa utalii kuweza kuunga mkono matamasha ya kiutamaduni likiwemo